Tunaanza rasmi mchakato wa uchaguzi, na kwa mujibu wa ratiba yetu mchakato ulianza rasmi jana tarehe 1, na nataka nichukue nafasi hii kwa niaba ya kamati ya uchaguzi ya Biashara United Mara Football Club iliyoundwa kwa mujibu wa katiba ya Biashara United katika ibara ya 45. Tunawatangazia wanachama wote wa timu ya Biashara United kwamba tuko kwenye mchakato wa uchaguzi wa viongozi wa club. Nafasi ambazo tunazitangaza zitakuwa kama ifuatavyo. Tunatangaza nafasi ya mwenyekiti wa klabu, nafasi moja. Tunawakaribisha wanachama wote wanaotaka kuomba nafasi hiyo waombe kwa wingi. Kutakuwa na makamu mwenyekiti, nafasi moja, tunawakaribisha wanachama waombe. Lakini pia kunakuwa na wajumbe wa kamati tendaji, kutakuwa na nafasi 4. Hizo zote tunawakaribisha wanachama. Sasa kuna sifa za jumla ili uweze kuomba nafasi hizo ambazo zote zinakava kwa nafasi zote. Sifa ya kwanza, lazima awe raia wa Tanzania. Sifa ya pili, awe mwanachama hai wa timu ya Biashara United Mara. Sifa ya tatu, awe na umri usiopungua miaka 25 na asizidi miaka 75 na mwenye akili timamu. Hatutarajii kupata kiongozi ambaye akili wakati mwingine zina miss. Sifa ya nne, awe amecheza mpira wa miguu, kufundisha, yani mojawapo wa vitu hivyo, awe na au muamuzi au kujihusisha na utawala wa soka walau kwa ngazi ya mkoa au ngazi ya daraja la ligi daraja la kwanza. Hiyo ni moja ya sifa ambayo tutahitaji watu watakaokuwa viongozi watakaoomba wawe nayo. Na pia awe mwaminifu na mwenye uwezo wa kufanya wajibu wa kuwa kiongozi wa timu ya Biashara United Mara. Awe na alau na elimu ya kidato cha 4, na hii nairudia kwamba awe walau na elimu ya kidato cha 4 na awe na cheti cha elimu hiyo, sio living certificate, tunataka cheti halisi cha matokeo. Na sifa nyingine ya saba, awe hajapatikana na hatia ya makosa ya jinai na kufungwa jela bila adhabu ya kutozwa faini. Kwa hiyo tunawatangazia wanachama wote na kwamba fomu zitapatikana katika makao makuu ya ofisi ya Biashara United Mara iliyopo mtaa wa Soko Nne jirani na Mara Dishes. Tarehe 3 mpaka tarehe 9 tunaanza kuchukua fomu za kugombea. Mwisho wa kuchukua fomu utakuwa ni tarehe 9 kama nilivyokwisha zungumza. Tarehe 10 hadi 13 kikao cha mchujo wa awali wa wagombea na kuandika barua za kuwajulisha wagombea juu ya mchujo wa awali. Tarehe 14 mpaka tarehe 15 kupitisha na kubandika kwenye mbao za matangazo orodha ya awali ya wagombea. Tarehe 16 hadi tarehe 18 kipindi cha kupokea na kuweka pingamizi kwa wagombea. Baada ya kuwa tumetangaza kwa wale wanaotaka kupinga, basi watakuwa wanakaribishwa kutoa pingamizi kwa kipindi hicho. Tarehe 19 hadi tarehe 21 kupitia pingamizi zote za kufanya na kufanya usaili wa wagombea. Tutafanya na usaili pia. Tarehe 22 hadi tarehe 23 kutangaza na kubandika kwenye mbao za matangazo matokeo ya awali ya usaili. Tarehe 24 hadi tarehe 29 kipindi cha kukata rufaa dhidi ya kamati ya uchaguzi kwenye kamati ya rufaa ya uchaguzi wa TFF. Kwa wale ambao majina yao yatakuwa yamewekana au wamepingwa, ndio kitakuwa kipindi cha kukata rufaa. Tarehe 30 hadi tarehe 1 mwezi wa 8 rufaa zitasikilizwa na kamati ya rufaa ya uchaguzi ya TFF. Tarehe 2 hadi tarehe 3 mwezi wa 8 wagombea na kamati ya uchaguzi Kujulishwa maamuzi ya kamati ya rufaa ya uchaguzi ya TFF. Na tarehe 4 hadi tarehe 6 kuchapisha orodha ya mwisho ya wagombea na kutangazwa na kubandikwa kwenye mbao za matangazo. Tarehe 6 hadi tarehe 10 kipindi cha kampeni kwa wagombea, na tarehe 11 mwezi wa 8 tunatarajia uchaguzi ufanyike wa klabu. Kama kutakuwa kumejitokeza mambo mengine, hii ndio itakuwa ratiba yetu, na tunawakaribisha wanachama wote wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuchukua fomu za uongozi kwa ajili ya klabu yetu ya Biashara United Mara.